Kuna hawa watu wanaandika vitu vya matusi na hide hapa, okay. Kuna hawa watu wanaandika vitu vya matusi na hide hapa, okay. Asante, asante. Na miaka mingapi kwani? Na miaka mingi. Za kwa mkupuo, ukipumzika pumzika eti eh? Ah, haya. Lini utaanza kushona vigauni jamani? Tumemiss new styles. Nitakapopata kazi ya kuonekana, ninapotakiwa kuonekana, ninapoenda. Mchelewaji, nisaidie kutamka kirefu cha G. Genesis. Na Mungu akinijalia nikaendelea kupata yani hii maziwa ninavyopata nitamnyonyesha mpaka mwaka mmoja, kwa sababu kiukweli kwa nature ya kazi yangu kusema nitamnyonyesha miaka 2, I don't think so. Japo baada tu ya kujifungua nilichelewa kupata maziwa sana, like yalianza kutoka baada ya kama siku 3 hivi, lakini namshukuru Mungu yalipoanza kutoka yametoka, na namnyonyesha mtoto wangu maziwa tu, maziwa yangu tu, I mean. Utaendelea kuigiza baada ya kuzaa? Of course, kuigiza ndo kazi yangu, ndo career yangu. I'll be back na mjiandae kwa msimu wa pili wa series yangu ya Mimi. Yep. Jamani, jamani. Ah, naandika matusi huku. Yesu. Nguo ulizovaa wakati wa ujauzito utaanza kuziuza lini? Hamwezi kuamini, sikununua nguo sijui za maternity. Sikuwa na tumbo kubwa hivyo, nilivaa tu nguo zangu za kawaida. Ushawahi kujutia kuchora tattoo? Not really. Sijai kujutia mimi uwaga kitu nikikifanya kama kikiwa tofauti na nilivyotegemea nimejifunza, lakini sijuti cause yeah. Mbona usome SMS zote? Yaani hivi zinazokuja ndo nazosoma. Maziwa yako yakilala unaenda kusimamisha, maana amekaa vizuri. Hem, subiri alale kwanza, afu tutajua tunafanyaje. Ah. Jina la Genesis lina maana gani? Lina maana ya mwanzo au beginning. Mm-hmm. Jina la mtoto wa pili nalo ataitwa nani? Naye ataitwa G. Watoto wangu wote majina yao yataanziwa na G. G akilia inakuwaje huko room kwake? I'm very close to his room, kwa hiyo akilia nitamsikia na bibi yake yuko around.
Maji ambayo
Ulijifungua kawaida au kwa operation? Nilijifungua kwa operation.
Je, alizaliwa tarehe ngapi? Alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 7. Asante, asante. Na miaka mingapi? Kwa na miaka mingi. Zako mkupuo, ukipumzika pumzika eti eh? Ah, haya. Lini utaanza kushona vigauni jamani? Tumemiss new styles. Nitakapopata kazi ya kuonekana, napotakiwa kuonekana, napoenda. Mchelewaji, nisaidie kutamka kirefu cha G. Genesis. Mtoto na Mungu akinijalia nikaendelea kupata yani hii maziwa ninavyopata nitamnyonyesha mpaka mwaka mmoja, kwa sababu kiukweli kwa nature ya kazi yangu kusema nitamnyonyesha miaka 2, I don't think so. Japo baada tu ya kujifungua nilichelewa kupata maziwa sana, like yalianza kutoka baada kama ya siku 3 hivi, lakini namshukuru Mungu yalipoanza kutoka yametoka, na namnyonyesha mtoto wangu maziwa tu, maziwa yangu tu, I mean. Utaendelea kuigiza baada ya kuzaa? Of course, kuigiza ndo kazi yangu, ndo career yangu. I'll be back na mjiandae kwa msimu wa pili wa series yangu ya Mimi. Yep. Jamani, jamani. Ah, naandika matusi huku. Yesu. Nguo ulizovaa wakati wa ujauzito utaanza kuziuza lini? Hamwezi kuamini, sikununua nguo sijui za maternity. Sikuwa na tumbo kubwa hivyo, nilivaa tu nguo zangu za kawaida. Ushawahi kujutia kuchora tattoo? Not really. Sijai kujutia mimi waga kitu nikikifanya kama kikiwa tofauti na nilivyotegemea nimejifunza, lakini sijuti cause yeah. Mbona usome SMS zote? Yaani hivi zinazokuja ndo nazosoma. Maziwa yako yakilala unaenda kusimamisha maana amekaa vizuri. Hem, subiri alale kwanza afu tutajua tunafanyaje. Ah. Jina la Genesis lina maana gani? Lina maana ya mwanzo au beginning. Jina la mtoto wa pili nalo ataitwa nani? Naye ataitwa G. Watoto wangu wote majina yao yataanziwa na G.
Njia akilia inakuwaje huko room kwake? I'm very close to his room, kwa hiyo akilia nitamsikia na.